Kuanza 1 hadi 5. Bwana asifiwe. Wacha nianze 3. Nasema, napenda mfahamu kwamba kichwa cha kila mwanaume ni Yesu na kichwa cha mwanamke ni mwanaume, nacho kichwa cha Yesu ni Mungu. Kila mwanaume anayeomba na kutoa unabii akiwa amefunika kichwa chake anakiaibisha kichwa chake. Naye kila mwanamke anayeomba au kutoa unabii pasipo kufunika kichwa chake anakiaibisha kichwa chake, kwani ni sawa na yeye aliyenyoa nywele. Kama mwanamke hatajifunika kichwa chake, basi inampasa kunyoa nywele zake. Lakini kama ni aibu kwa mwanamke kukata au kunyoa nywele zake, basi afunike kichwa chake. Bwana abariki maandiko. Ona, Paulo alikuwa anaongea kwa kanisa la Wakorintho kwamba mwanamke akitaka kunena lazima afunike, ama akiomba lazima afunike kichwa chake. Lakini ilieleweka kimakosa. Bwana asifiwe. Sasa wakawa inabidi sasa watengeneze vilemba, wanafunika kichwa kabisa wakati anataka kuomba, anataka kunena, avae kilemba. Siku hizi kuna vilemba ni kama nyumba ya ghorofa, third floor, fourth floor. Hii ya sister hii ni second floor. Bwana asifiwe. Sasa akili yote imewekwa kwa vilemba, mavazi. Lakini Paulo hakuwa anamaanisha mavazi, kwa sababu kuna jambo huwa mwanadamu akipata rahisi kumwangusha ni kiburi. Kiburi ni kitu kibaya sana. Hata shetani kiburi ndo kilimwangusha. Alipojiona ana mamlaka fulani, ako na kakundi fulani anasimamia, akapata kiburi mpaka akafika kutaka kuwa sawa na Mungu. Bwana asifiwe. Ndio akafurushwa kule juu. Kwa hiyo mwanamke kilemba, kufunga kilemba haimaanishi kuvaa kitambaa kichwani, kwa sababu Mungu alikuumba na nywele zako, na alipomuumba mwanadamu alikaa akasema, hii ni safi, hii ni sawa kabisa. Sidhani kama alikosea tena arudi aseme sasa watakuwa wanafunga vilemba. Bwana asifiwe. Kitu hawakufahamu, kuna ufunuo nyuma ya haya maandiko kwamba wanawake mnaishi na watu, labda umeolewa. Hapa 3 inasema kwamba Kristo ni kichwa cha kanisa na mwanaume ni kichwa cha mwanamke. So unapaswa kufunika kichwa chako. Kwa nini ifunikwe? Huwa kuna udhaifu fulani pale. Bwana asifiwe. So siku hizi, zamani wanawake walikuwa hawapewi vitambulisho. Ulikuwa na bila kitambulisho hakuna kupata kazi. Sasa vitambulisho vilipopeanwa tu, wanawake wakawa wana uwezo wa kutafuta kazi, wanapata. Na ukipata kazi Labda una mshahara zaidi ya mzee wako, kiburi isikupate. Ama huyu jamaa yeye ameng'ang'ana, amekuja ameambulia patupu, amerudi nyumbani mikono mitupu. Sio kwamba hakujaribu, amejaribu lakini imeshindikana. Na wewe umefanikiwa, unasema haya ni majukumu yake. Sasa hujafunika kichwa chako. Bwana asifiwe. Sasa unapoingilia ile stepu, umemfunika huyu aibu. Maana watoto wakianza kulia njaa watatoka nje. Majirani wataona hii ni njaa hii. Hii sasa Edward ameshindwa huyu. Yeye alikuwa anajigamba hapa sasa mmoja peke yake ameshindwa. Lakini unapoingia ile nafasi unafunika ile na unamfunika mke wa bwanako. Unachukua majukumu. Kama ni school fees imekwama, unaondoa hiyo sehemu. Bwana asifiwe. So lazima tujue kichwa ni nini. Siku hizi huwa ukishindwa unasikia huyu mwanaume masuruale tu. Huyu hakuna kitu hapa. Kama wengine wanasema wewe pia ukiitwa utasema wewe ni mwanaume. Sasa hiyo sio kumfunika mumeo. Lazima umtetee. Na sisi kama kanisa lazima tumtetee Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Tusimame na neno lake, tuzungushe huu ujumbe, tufunike kichwa chetu ili Bwana wetu aonekane, aonekane yeye ndo amefanya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata na nyinyi wafunikeni hao wazee wenu kule nje, aonekane fulani anajitahidi sana, watoto wake wamesoma, kumbe hata lakini sasa amefunikwa pale. Bwana wabariki.